He? Tangia muda ule bado tu, yaani hata nguo moja kuanza hujaanza. Eh?
Mke wangu, lakini si unaona hii hali yangu, lakini mimi sioni nguo zenyewe nafanya kuzipapachia, kuzitafuta.
Hali yako imefanya nini? Imefanya nini hali yako? Hiyo hali yako ya macho sio ya mikono wala miguu. Macho yako ndo hayafanyi kazi, sio mikono wala miguu. Yaani tangia muda ule nakupa, kama wewe hujui kufua, unatakiwa ufue hivi haraka haraka, unafua, unachukua hizi unafua. Sio tangia muda ule unakaa unataka kula bure tu hapa. Mimi nikakutafutia hela, nikupikie, nikupe hule. Bado tena nataka hizi ndogo ndogo zikushinde. Yaani ushindwe kuosha vyombo, ushindwe kufua kweli. Sasa utakuwa na umuhimu gani humu ndani? Yaani nakwambia hivi, hapa utafua, utaosha vyombo, utapiga deki ndani, kwa sababu mimi sijakusababishia huo upofu. Alafu wewe mtoto wa kiume unatakiwa ujikaze. Yaani nategemea mimi nikae nikakutafutia hela huko nje, nije nipike, nifanye kila kitu, wewe upo humu ndani. Yaani hiyo ndo kazi yako, hii ndo kazi yako unatakiwa ufanye. Wewe unatakiwa uchangamke, sio unajilegeza legeza tu. Kwani mimi ndo nilokusababishia huo upofu? Mimi ndo nilokusababishia? Yaani nakwambia hivi, ukiona umeshindwa ondoka. Yaani hapa kwangu utafanya kazi zote.
Lakini mke wangu, tambua kuwa mimi hii hali sijaiomba, eh? Ni mipango ya Mungu. Kwani mimi nilikuwa hivi mke wangu?
Sasa mimi sikunyanyasi, nakwambiaje? Yaani hizi kazi kuzifanya utazifanya. Kama umejiona umeshindwa, si uondoke ukatafute familia yako kae nayo. Mimi siwezi kukulea, yaani siwezi. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Unajilegeza legeza mtoto wa kiume. Ungefua hivyo haraka haraka tangia muda ule ungekuja maliza. Na nakwambiaje? Yaani nakupa dakika kadhaa tu, ninaingia ndani, nikitoka nikute nguo zimeshaisha. Kuna vyombo vichafu vipo mezani pale. Mimi natoka. Na huo ukipofu wako huo, hala hala, chonde chonde, utakapoingia humo ndani kafanye lile zoezi lako sasa. Karibu kavurugue vurugue, kachafue, kafanye unachojisikia. Nitakaporudi, yaani ukiniona nimerudi, ukinisikia nimerudi, ukijua nimerudi, nitakuja kukukomesha. Tumeelewana eh?
Lakini mke wangu, unatoka bila kuniambia kuwa unaenda wapi, eh? Mimi nataka kujua mke wangu unaelekea wapi saa hizi.
Ah, hivi ujionee huruma wewe eh? Ujionee huruma. Ulokuwa nalo tu uliwezi. Unataka kujitafutia jaka moyo. Unakwenda wapi? He? Haya, naenda kutafutia hela. Wewe si kazi yako ndio hiyo? Ukitoka ndani unakaa hapo. Ukitoka ndani unakaa hapo. Naenda kukutafutia hela. Naenda kukutafutia hela. Sawa baba? Wewe endelea kukaa hapo. Tumeelewana?
Sawa mke wangu. Uwe na safari njema.
Hayo ndio maneno yanayotakiwa kwa watu kama nyinyi. Mnaotaka kupikiwa, kutafutiwa hela, mnataka kufanyiwa kila kitu. Wewe unafikiri hapo kwa babako mzazi? Yaani hapa sio kwa babako mzazi wala sio kwa mamako mzazi. Unatakiwa uridhike na kila kitu. Tutaonana baadaye.
Mangala rafiki yangu, kwanza mimi nashukuru sana kuja kuniona, kwa sababu mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana, tena ni marafiki wa kufa na kuzikana. Kiukweli mimi tangu nipate haya matatizo ya macho, nyumbani kwangu sina furaha kabisa. Yaani mke wangu amekuwa ni mtu wa kunitesa, sina amani, anatoka usiku, nikiuliza anatoka anaenda wapi, ananijibu matusi. Yaani kiukweli ndugu yangu mimi sina furaha kabisa. Kwa ndugu yangu, kama nimekuja hivi, mimi nilikuwa nakuomba kama utaweza kukaa na mke wangu ukamuelezea, eh?
Itakuwa unanisaidia ndugu yangu.
Wewe. Haya. Unaanza kujiongelesha nini hapo? Yaani ukiona mgeni tu basi unajikuta ushapata fursa ya kuongea hata visivyoongeleka. Yaani hapo kama umemezeshwa CD vile au memory card, unajiachia tu mtoto wa kiume, unajiachia.
Kama unavyojua mimi na Mangala ni marafiki wa muda mrefu. Tulikuwa tunaongea tu stori za zamani mke wangu. Hakuna lolote baya nililoliongea.
Ila nawe wewe ukionaga wageni hauwezeki kujishikilia. Sasa ongea hata yasiokuwemo, ongea hata yasiyokuhusu.
Hapana mke wangu, siwezi kuzungumza kitu chochote ambacho hakimo. Bwana Mangala, kuna kibaya tumeongea mimi na wewe?
Naam, naam. Hapana kaka, hapana kaka.
Mimi naondoka sasa, endelea yaani jiachie, ongea unavyojisikia wewe.
Ndugu yangu, mimi niseme kitu kimoja. Mimi nitajitahidi kuongea na shemeji. Imani yangu atanielewa. Mwenyezi Mungu anatupa matatizo ili kutupima imani zetu. Kaka, huu mtihani wa kupeki. Na kuhusu swala la shemeji, mimi nitakaa naye chini, nitazungumza naye. Imani yangu kabisa shemeji atanielewa. Unajua wanawake kaka wamekuwa na mitihani mingi sana sasa hivi katika maisha. Naomba umvumilie katika kipindi hiki kigumu. Kingine ndugu yangu, hiki ni kilema lakini sio kifo.
Mimi nitashukuru sana ndugu yangu. Maana kiukweli mke wangu amebadilika sana kama ulivyomuona. Muda wote amekuwa ni mtu wa kunipokea. Na aliyakuwa mimi hii hali sijaiomba. Kama unasema utanisaidia ndugu yangu, mimi nitashukuru sana.
Mimi ngoja nikuache ndugu yangu.
Hamna shida kaka, karibu sana.
Unajua sasa hivi nimekuwa mpweke sana, hata katika mipira nashindwa kwenda. Hata ukienda katika mpira utaangalia nini sasa ndugu yangu?
Ah, wewe acha tu kaka.
Basi poa bwana.
Ah, karibu sana ndugu yangu. Mke wangu. Mke wangu. Naomba maji ya kunywa mke wangu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, sina raha. Yaani sina, yaani nisifanye vitu vyangu. Haya kunywa. Haya hapa maji unayotaka. Haya kunywa, kunywa sasa. Yaani mimi nisifanye vitu vyangu. Unaniona mimi sina kazi ya kufanya huko ndani. Kitu kidogo mke wangu, kitu kidogo mke wangu. Yaani tangia upate upofu umekuwa kero. Sina raha mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Haya maji haya ukijisikia kiu utakunywa. Lione kwanza.
Ndugu yangu Mangala, mimi uji wangu hapa bwana, kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea hapa mtaani. Yaani hakipendezi, yaani hakipendezi kwenye uso wa jamii. Yaani wewe una kashfa moja ambayo ipo hapa mtaani na kuandama. Na kabla sijakwambia, tena sasa nakwambia mazingira ambayo kila mtu anasikia itakuja kuwa shida. Yaani nakwambia mimi kama mimi, kwa kile kinachoendelea unachokifanya wewe. Hivi nikuulize kitu wewe Mangala. Wewe ni wa kutembea na mke wa rafiki yako Visiga? Angali unajua kabisa Visiga ni rafiki wako wa damu. Wewe na Visiga mmetoka mbali. Wewe sio kumfanyia yale. Na usimdharau kwa sababu kwa ule tatizo lake lilompata. Ni tatizo tu, yaani yule pale kile kilichompata leo hata kesho unaweza kupata wewe. Vipi sasa wewe ukakuta Visiga anatembea na mke wako, wewe utajisikiaje?
Ngoja nikwambie kitu. Ma gentlemen kama sisi, maboys kama sisi, tunatakiwa tuwasaidie watu wenye matatizo. Wewe unaelewa kabisa yani sasa hivi Visiga ndugu yetu ana matatizo gani? Visiga ni kipofu, hawezi kuwa romantic, hawezi kumridhisha yule dada. Kwa lazima watu kama sisi tumsaidie. Sasa kuna baya gani hapa?
Kwa hiyo wewe kumsaidia ndo msaada wako ndo ule kutembea na mke wake. Ndo msaada kweli?
Wapi huo msaada uliuona wa design hiyo? Eh? Alafu kingine, wewe na ile familia, yani familia yako na ile ya rafiki yako ile ni familia ambayo inaheshimika, mnaheshimiana.
Sikiza nikwambie, Visiga ni kilema. Kuna vitu anashindwa kumfanyia yule mwanamke. Alafu mimi yule dem sijamtongoza. Yule dem mwenyewe mimi ndo kanifuata. Na anajua kabisa mimi na Visiga ni mtu na mshikaji wake. Mimi nifanyeje sasa? Kwa mfano mimi ningekuwa mimi, yani wewe ungekuwa mimi, wewe ungefanyaje? Achana na hayo mambo mshikaji wangu.
Sikiliza Mangala, wewe usiwe kama mtoto mdogo, usiwe kama ujielewi, usiwe kama zumbukuku. Kile kinachoendelea hapa ni kitu kibaya. Acha. Kwani usiache?
Kwa hiyo nikwambie bro, wewe huwezi jua yule dada mimi ananipa nini. Kwa wewe achana na haya maswala. Alafu Visiga sasa hivi yule ni mlemavu. Mimi nishalala sana mule ndani.
Eh?
Alafu mwamba elewi wala nini, alafu fresh tu. Sikiliza ndugu yangu. Hem, tuachane na haya mambo. Alafu nyinyi watu wa mtaani mna maneno kibao. Mimi na yule dada hatuwezi kuachana. Yaani iko kitu ambacho unatakiwa ukijue.
Sikiliza Mangala, mimi sikuja hapa kubomoa urafiki. Mimi nimekuja kujenga ili tukae katika njia iliyo sahihi. Ila ukiona ngoma inavuma sana, vu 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 vu, ujue imekaribia kupasuka.
Hiyo misemo ya kizamani babu.
Sawa.
Vitamu uliwa, vichungu uonjwa. We vipi wewe?
Ah, ndugu yangu. Vipi?
Safi. Nani?
Tiro.
Tiro. Vipi? Karibu sana ndugu yangu. Vipi?
Asante. Endeleaje naye?
Mimi namshukuru Mungu kama hivyo unavyoniona.
Sasa ndugu yangu, kwa hichi kinachoendelea hapa mtaani kumechafuka. Mtaa unanuka. Na Mangala rafiki yako yule ndo ananukisha mtaa. Si unanielewa? Anakuchafua hadi wewe. Angali anajua kabisa una matatizo. Twende kwenye pointi. Mangala anatembea na mke wako. Kinachoniuma zaidi mimi, nafikiria jinsi gani wewe umemsaidia Mangala, na sio Mangala tu. Kipindi una uwezo uliwasaidia hadi familia yao, kipindi wanakaa bondeni kule, najua unakumbuka hilo kitu. Umewabeba, yani uliwaleta kama pati ya familia, ni moja ya familia, umeweka sehemu moja. Umeona? Umemsaidia Mangala mwanzo mwisho. Leo yeye anafanya tukio baya kwako.
Ndugu yangu, mimi nimekusikia. Umenielezea, nimekusikia sana tena sana. Na kama wewe ulivyosema, kwa sababu kwamba tusiharibu, lengo ni kujenga. Mimi Mangala ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tumefanya vitu vingi sana mimi na yeye, kama wewe ulivyozungumza. Sasa kwa hichi ulichoniambia kiukweli kimenishtua, lakini pamoja na kunishtua moyo, mimi bado nina mashaka, kwa sababu yule ni mke wangu mimi na Mangala ni rafiki yangu mimi. Siwezi tu kutoka hapa nikamshtumu Mangala moja kwa moja kuwa anatembea na mke wangu aliyakuwa mimi sijathibitisha. Kama yeye anatembea na mke wangu, mimi nitajua. Inabidi mimi nichunguze ili nitambue na nithibitishe mimi mwenyewe kwa macho yangu. Sijakukatalia kuwa labda Mangala atembei na mke wangu, hapana. Lakini mimi nataka nichunguze mwenyewe, nithibitishe kwa macho yangu.
Sawa ndugu yangu.
Karibu sana ndugu yangu.
Hamna shida, hamna shida. Tuko pamoja. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Haya. Haya. Mke wangu.
Eh.
Nasikia mnazungumza, una mgeni?
Wewe naye uache ushakunako.
Umesikia kitu gani? Macho huna. Uko kusikia utasikiaje jamani? Utaanzaje kusikia na kati una macho?
Hapana mke wangu, ulivyokuwa unakuja nilikuwa nasikia kama unazungumza na mtu.
Usikie nini jamani? Wewe usitaki kunipanda kichwani. Sasa kunipanda eti wakati unakuja uliniona? Wakati uliniona? Hebu acha unafiki na utulie zako hapo, lione kwanza.
Nisamee mke wangu.
Hebu tulia, ukae hapo hapo.